We ng'ong'oro, we ng'ong'oro, fungua mlango.
Baba yako.
Kumbe umo ndani alafu unajifanya kunisikilizia ng'ong'oro wewe. Nimekuja kuchukua fungu langu lile ambalo unajua mtu wa kwanza lazima achukue, nikatambe mtaani na mademu. Acha ng'ong'oro, nitoe mali zangu niondoke.
Dalali, salimia kwanza.
Ah, hata ningekusalimia itakusaidia nini? Haina hata faida kwako. Naomba mali bana.
Ah, haina faida, kadai polisi.
Alafu sipendai kuongea na watu umejifungia ndani. Fungua hapa bana nikuone hata sura.
Toa mkono mshenzi ni nawe miwani kama mwehu. Wataka nini hapa?
Kwani unajua nimeijia nini?
Aya, umeijia nini?
Wewe unajua ni kwa nini wana wa Israeli walishindwa kung'oka kule mbele?
Aha, kumbe tunaongelea mambo ya Bible. Ndiko. Ehe, wana wa Israeli walivyong'oka mbele, wewe ukang'oka nyuma.
Tutakiumanisha hapa.
Haya, kiumanisha, mimi niko getini.
Fungua mlango nikuonyeshe. Unajikuta ng'wampa, kanajikuta kang'wampa kumbe.
Shida yako ni hela, shida yako wana wa Israeli.
Shida yangu ni pochi nene nikatambe mtaani na mademu.
Pochi nene, we malaya.
Aha, kameanza dharau. Kumbe vitoto mkishafadhiliwa mnajikuta wajanja.
Ushanipangisha na notice inasema kutoka ni miezi 6, hesabu. Pumbavu.
Sawa, miezi 6. Sasa hivi ni mwezi wa ngapi? Eti kamekaa tu. Oya, nataka hela yangu mimi nakwambia, na nikitoka hapa humu ndani hautakaa.
Usinipigie kelele na show.
Naenda ile nikirudi. Najua kabisa hapa utalala.
Haya, mwana wa Israeli.
Na utalala ng'ong'oro wewe.
Msalimie Musa.
Hakuna shida. Ngoja.
Msalimie Musa.
Nitarudi.
Pumbavu. Wana wa Israeli wameenda wakarudi, sijui mshenzi nini. Hata walikuwa wana wa Nyamanoro wa Mwanza nyo.